Jina naitwa Florence Mwita, ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma TAKUKURU mkoa wa Arusha. Leo tumefika hapa katika chuo hiki cha Nelson Mandela kutoa elimu, kuzungumza na wanafunzi juu ya unyanyasaji wa kingono na rushwa. Katika elimu hii ya leo ambayo tumetoa leo, tumeweza kuwafahamisha wanachuo juu ya tatizo la rushwa ya ngono katika taasisi za elimu za juu, lakini pia tumeonyesha ni namna gani aina hii ya rushwa inafanyika, ina wahusika wakubwa na waathirika wakubwa aina hii ya rushwa kwamba ni wanafunzi sana sana wa kike. Tumeweka mkazo zaidi tangu mwaka jana mwishoni kuelimisha juu ya rushwa hii katika taasisi za elimu kuanzia shule, vyuo, na ndio tukiwa hapa Nelson Mandela tumeendelea kusisitiza juu ya hilo. Na kama nilivyosema, imekuwa ni tatizo kubwa na tumekuwa tukipokea malalamiko mbalimbali juu ya wanafunzi au wanachuo kudaiwa rushwa ya ngono ili waweze kusaidiwa labda kufaulu vizuri au waweze kuongezewa maksi, na hii imekuwa ni tatizo kubwa katika nyanja hiyo ya elimu. Saa zingine inatokea kwamba labda mzazi anamtafutia mtoto wake nafasi ya chuo na anaweza akawa hana sifa, naye anajua hana sifa. Na kama mzazi sio mwadilifu, mwingine anakuwa na labda anaamua kutoa rushwa ya fedha. Tumekuwa tukisikia vitendo hivyo, watu wakitoa rushwa ili wapate nafasi. Lakini mwingine labda anaweza akawa hana uwezo wa kutoa hiyo hela, kwa akaona kitu cha thamani alichonacho ni mwili wake, kwa hiyo akaamua kujirahisi kwa mtu ambaye anadhani anaweza kumpa hiyo nafasi ili mtoto wake aweze kupata hiyo nafasi.
Matukio kama mshai kuyapata au kwenye kazi zenu mnazofanya na
Yapo yameripotiwa na yanafanyiwa kazi, lakini tunazidi kuihamasisha jamii itambue kwamba tatizo hili lipo. Yaani tatizo ni kubwa, lakini shida ni kwamba ni wachache wanaojitokeza kusema. Ni wachache wanaojitokeza kusema, kwa hivyo tatizo linaendelea kufanyika chini chini na inakuwa ni ngumu zaidi kulidhibiti pale wahusika wanakuwa ni wawili wamekubaliana na kila mmoja wao ananufaika, hamna ambaye yuko tayari kulitolea taarifa. Lakini kama TAKUKURU tunaihamasisha jamii, na kama hapo tumewahamasisha wanachuo kwamba wasinyamazie vitendo hivi, wasikae kimya, watoe taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Sawa.
Mimi ni Profesa Hulda Shahidi Swai, niko hapa Nelson Mandela, I'm a nanoscientist. Leo tulikuwa na semina ya kuwajengea vijana wa digrii ya kwanza, ya pili na ya tatu, kuwajengea uwezo. Kwa hiyo mimi waliniita kama mgeni rasmi kusudi niwaeleze experience yangu na jinsi nilivyoweza kupambana mpaka nikafika hapa nilipofika. Kwa hiyo nikawa take through my life, nikaonyesha kwamba kitu muhimu ni kujiamini. Kujiamini na ujasiri. Ujasiri na kujiamini ni vibebeo ambavyo vinakupeleka mbali sana. Na pia kutotaka kuwa kawaida. Nikawaambia ukawaida hautakufikisha kokote. Jaribu kufanya kitu ambacho ni special, ambacho utatumia nguvu zaidi, utatumia akili yako zaidi. Manake kila mtu amepewa kitu special na Mungu. Shida kubwa ni kujiamini. Watoto wa kike mara nyingi wakija kwenye university kama hizi, wavulana kwanza wanaanza kuwa na mahusiano, alafu saa ingine wanaume wanaweza kuwaambia kwamba hamtaweza, labda nikusaidie. Lakini nikawaambia kwamba mwanamke mara nyingi tuna uwezo kuliko hata wanaume. Ni vile hatuna confidence, hatujiamini kiasi cha kutoa ule uwezo ambao tunao. Kwa hiyo nikamwambia huyu mwanamke uwezo unao na future yako ni wewe mwenyewe. Sio kwamba mume atakayekuoa au sio kwamba hiyo rushwa ya ngono, ni wewe na ulicho nacho ndani. Kwa hiyo nikamwambia mnacho ambacho kinawafanya muwe even superior kwa wavulana. Na mara nyingi imeonekana watoto wa kike wakiwa na confidence na kuifanya kazi ipasavyo, wanawashinda hata watoto wa kiume.
Kwa majina naitwa Profesa Anthony Mshandete, ni naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia taaluma, utafiti na ubunifu.
Tutazungumzia hasa jinsi ya kuwafundisha vijana ili waweze kujitambua kwanza hicho walicho nacho kwenye haya maeneo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na ubunifu, kwamba hizo elimu walizozipata au hayo maarifa walioyapata wanawezaje kuyatumia ili kuja ili kupata vitu ambavyo vinaweza vikawa ni huduma, inaweza ikawa labda ni product, tuseme bidhaa ambazo zinaweza zika unaweza kaziuza kama huduma, unaweza kuuza kama bidhaa. Kwa kikubwa ndio hicho, na tuna ni kuamsha nini zile yaani uwezo wao walionao ndani, kuamsha ili waone jinsi gani wanaweza kuutoa kwenye maarifa sasa ambayo ilikuwa ni ya kinadharia, lakini kuja kwenye vitendo zaidi.
Kwa jina naitwa Annalise Ichwekeleza, Dean of Students, Nelson Mandela. Tumekuwa na semina hii ya kuwawezesha wanafunzi wa kike na wa kiume kwa ajili ya different social skills na katika science, engineering, technology na innovation. Kwa hiyo tumeanza na semina kwa kuwafundisha sexual harassment and corruption, kwamba jinsi ambavyo rushwa ya ngono inavyoathiri elimu ya juu. Kwa hiyo tumewa bring awareness, tumewafanya waweze kuelewa kupata hii elimu ili waweze kusambaza ndani ya eneo letu la chuo kwa wanafunzi wote. Na vile vile tumewafundisha kuhusu jinsi gani ya kuweza kupambana na msongo wa mawazo, kwa sababu mwanafunzi anapokuja chuoni ana expect kuja akafanya vitu vyake vya shule akamaliza, lakini unakuta anaweza akakutana na situation mbalimbali au mazingira mbalimbali ambayo yanaweza kumletea msongo wa mawazo. Na ndio maana tumeamua vile vile kwamba katika hii semina ya kuwaimarisha wanafunzi, kuwafanya wajitambue, lakini vile vile wawe na uwezo wa kushinda misongo mbalimbali ya mawazo ambao wanapata.